Ni kwamba wadau wa soka wilayani Maswa wameiomba serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutatua changamoto ya upatikanaji wa viwanja vya michezo hasa vijijini, ambapo kumekuwa na mwamko mkubwa wa michezo, hivyo kuwalazimu baadhi ya wanamichezo kutumia mashamba kama viwanja vya kuchezea mpira wa miguu, na msimu wa kilimo unapoanza basi michezo hiyo hufikia ukingoni. Hali hiyo imeonekana kufifisha matumaini ya kuwapata wanandinga wa kitaifa na kimataifa. Kutoka Maswa mkoani Simiyu, taarifa yake Pascal Michael inafanua zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari katika fainali ya michuano ya Mkadazi Maulid Cup na kuzishirikisha timu nane katika mzunguko wa mtoano, wadau hao wamesema vipo vipaji vingi vya soka vijijini, lakini kutokuwepo kwa viwanja vya mipira ni moja ya sababu ya vijana wengi kata tamaa ya kuendeleza vipaji vyao. Hivyo wakamwomba waziri mwenye dhamana kuweza kufika wilayani Maswa kujionea changamoto hizo.
Muomba Nape Nnauye ajitahidi kutuma watu wake waje wachunguze vipaji vingi sana huko vijijini. Hususan sasa tukiangalia upande wa viwanja, kama mnavyoona viwanja vingine vina mitaro tumu, yani mashimo makubwa, basi hata vijana wanacheza tu kwa basi, lakini kwa vile mpira tunaupenda inabidi tushiriki kwenye ligi ndogo ndogo kama hizi. Serikali au viongozi upande wa michezo kwa kweli vijijini wanatusahau sana.
Changamoto ni kubwa, ukiangalia viwanja wanavyotumia wachezaji wengi havifai. Sasa tunaomba tu hata uongozi wa michezo uweze kuangalia kwamba tunafanyaje ili kuboresha viwanja vyenyewe.
Kwa upande wake, mwandaaji wa mashindano hayo Mkadazi Maulidi amesema kuwa lengo la kuanzisha kombe hilo ambalo litakuwa endelevu ni kuibua vipaji vya soka ili timu za Azam, Simba na Yanga ziweze kufika Sangamarogesha kwa ajili ya kusaka wachezaji, na pia ikumbukwe michezo ni ajira.
Wasiangalie tu kuchukua mjini au nasema lazima watoke vijijini waje waangalie. Mfano hata hapa Sanga tuna wachezaji wazuri, kuna vijana wazuri ambao wanajituma, nafikiri wakija waweze wakakosa wakuja kuchukua. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuibua vipaji vya watoto, kwa sababu mpira ni ajira, mpira unaleta ndugu, mpira unahamasisha, mpira ni ajira.
Asante sana Pascal Michael kutoka Simiyu, wilayani Maswa.